Nataka tusome Romans chapter 15 verse 30 and 31. Warumi sura ile ya 30, Warumi sura ya 15 mstari wa 30 na 31. Na inasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasiamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Amen. Haleluya. Paulo anawasihi Warumi, anawaambia kwamba ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu. Haleluya. Anaomba maombi. Paulo anaomba aombewe. Haleluya. Na si maombi tu, anatumia neno jitahidini. Haleluya. Yani muombe kwa bidii, omba yenu yote, pambana pamoja nami katika maombi. Haleluya. Nahitaji maombi yenu. Mtu kiwango cha Paulo ambaye chochote alichokuwa naomba Bwana anasikia na anatenda, naye anahitaji maombi ya Warumi, anahitaji maombi ya watu wengine. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo yaliyokuwa mbele yake, mambo mazito. Kama hatapata watu wanaosimama naye, huenda asiweze, huenda akapingwa, huenda akazuiliwa. Ndiposa anahitaji watu wengine wamwombee. Maombi ni kuzungumza na Mungu, ni ishara ya kwamba huwezi pasipo yeye. Kwa upande mwingine, mtu asiyeomba anajidhihirisha kwamba hamhitaji Mungu. He is self-sufficient. Anaweza kufanya bila Mungu. Lakini anayeomba ni kwamba bila Mungu hawezi. Haleluya. Na upande mwingine, maombi ni vita. Ndiposa maombi ni silaha kuu mno ambayo Mungu ametupa kubomoa ngome na kuzuia mipango ya shetani kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wengine. Inategemea unaombea nini. Je, unajiombea au unaombea watu wengine? Ni silaha ambayo Mungu ametupa tuzuie njama za shetani zisifikie watu wengine, zisifikie wachungaji, zisifikie nyumba zetu, zisifikie watu wote wale. Hata Paulo mwenyewe alisema juu ya mambo yote, ombea wale walio mamlakani. Amen. Kwa hivyo maombi ni silaha kubwa sana. Kila mtu anastahili kuomba na kila mtu anastahili kuombewa. Maombi si karama ya Roho. Kwa karama za Roho hakuna karama inaitwa maombi. Maombi ni ya kila mtu. Kipawa au karama hupewa watu fulani vile Mungu anavyopendezwa. Lakini maombi mtu hapewi. Maombi ni ya kila mtu. Haleluya. Na kinachofanya tuombe au kinachokusukuma kuomba ni mambo unayopitia au mambo yaliyo mbele yako. Sijawahi kuona mtu ambaye amekanyaga moto na moto umemchoma. Najua wengi wenu mkiwa wadogo, tukiwa wadogo tulikuwa tunatembea miguu mitupu. Haleluya. Na kule bara wanapikia kuni, kwa hivyo wakati mwingine makaa ya moto inatawanyika, unaweza kujishtukia umekanyaga nini? Kaa la moto. Ni nani ameshawahi kukanyaga kaa la moto? Bwana asifiwe sana. Wengi, wengi, wengi. Haleluya. Je, uliambiwa upige nduru?
Baada ya ukanyaga kaa la moto, uliambiwa sasa piga nduru. Haleluya! Yaani nduru yenyewe inakuja naturally. Baada ya kusikia yale maumivu, hautaambiwa piga nduru, mwenyewe utaipiga. Haleluya! Ndivyo ilivyo maombi. Wakati ambako napitia shida, wakati ambao mnapitia matatizo, jambo linalokuumiza, huwezi kuambia watu kwamba niombe vipi, wajipata mwenyewe waomba tu naturally. Amen. Uchungu unakufanya uombe, shida inakufanya uombe. Yaani kwa lugha ingine huwa wanasema shida inalea. Amen. Kwa hivyo kila mtu anastahili kuomba na kila mtu anastahili kuombewa, lakini wale wanaotuongoza kiroho wanastahili kuombewa sana kuliko mtu yeyote yule. In fact, wanaotuongoza kiroho, mchungaji wako, askofu wako anahitaji maombi zaidi kuliko wewe. Kisa na maana, yeye anatafutwa sana kuliko wewe. Mathayo 26 mstari wa 31, Yesu akasema, usiku wa leo nyote mtaniacha, kwa sababu imeandikwa, nitapiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Haleluya! Kwa hivyo anayetafuta kupigwa si kondoo, ni mchungaji anapigwa, na mchungaji akishawezwa kondoo wanatawanyika. Amen. Kwa hivyo shetani anapotafuta kondoo huwa hapigi kondoo, anapiga mchungaji. Na mradi mchungaji amesimama, kondoo wako salama. Mradi mchungaji amelindwa, mradi mchungaji yuko imara, kondoo wako salama. Haleluya. Kwa hivyo mchungaji wako, askofu wako anahitaji maombi kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Simukumbushe tu mwenzako, mtikise tu kidogo, mwambie unasikia hayo. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anawasihi Warumi, anasema, now I beg you brethren, through the Lord Jesus Christ and through the love of the Spirit, that you strive together with me in prayer to God for me. Hiyo ni Warumi sura 15 mstari wa 30. Haleluya. Anatumia neno strive together with me in prayer. Jitahidi, ng'ang'ana. Haleluya. Mkiniombea. Paulo akiwa gwiji wa kiroho vile alivyokuwa, bado anahitaji watu wamuombee. Wazazi wengi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, maaskofu wengi wanapitia mambo mazito sana sahi. Wengine wanapitia hell, hata wengine wamekufa kwa sababu hawakupata watu wa kuwaombea, hawakupata watu wa kusimama nao. Haleluya. Nasema watumishi wa Mungu wanapitia mengi, wanapitia mateso. Wajua kwamba wachungaji si rahisi. Si rahisi mchungaji akwambie ni mgonjwa. Amen. Lakini wachungaji ni wagonjwa, maaskofu ni wagonjwa, lakini anajikaza kwa sababu hataki kuvunja watu moyo. Na utukufu wa Mungu umemfunika. Ukimwangalia nje anaonekana ana afya, anaonekana hana shida, kumbe ndani anapitia hali ngumu, kumbe ndani ni mgonjwa, analika pole pole. Umeshawahi kusikia mchungaji ameanguka madhabahuni na akakufia madhabahuni? Watu wanasema alikuwa mzima kabisa, sijui nini imetendeka. Hakuwa mzima, huenda alikuwa anaugua, lakini hakuambia mtu. Haleluya. Ni kwa sababu watu hawakusimama naye. Amen.
Watu wa Mungu wanapitia mambo mazito ambayo ingezuiliwa kwa maombi. Wanapitia wakati mwingine scandals ambazo zingezuiliwa. Wanapitia umaskini ambao kama watu wangesimama waombee ingeondokea. Bwana asifiwe sana. Lakini wamekosa watu wa kuwaombea. In fact, washirika wanaona mchungaji hastahili maombi, askofu hastahili kuombewa kwa sababu yeye ni rafiki wa Mungu. Mtu anaye akiita Mungu, Mungu anasikia, Mungu anatenda, huyo hastahili kuombewa. Na mnamwacha mtu wa Mungu anateseka mpaka anakufa mapema kabla wakati wake, kwa sababu alikosa watu wa kusimama naye kwa maombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Paulo anasema strive with me in prayer. Jitahidini, ng'ang'ana pamoja nami katika maombi. Mstari wa 31 nasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyonayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Kumbe kuna watu wasioamini waliokuwa na mngojea. Kuna watu wasioamini waliokuwa na panga njama kinyume naye. Kuna watu wasioamini wanapanga njama juu ya maaskofu, wanapanga njama juu ya wachungaji. Watu wanajikusanya, wachawi wakati mwingine wanakaa, madevil worshippers wanakaa, wanapanga njama juu ya watumishi wa Mungu kwa sababu wanawasumbua na wanaharibu kazi zao. Haleluya. Na vita hivyo vinakuwa vizito sana mpaka mtu wa Mungu anahitaji watu wa kusimama naye, anahitaji watu wa kumzingira, anahitaji watu wa kumwombea. Haleluya. Na wakati anapongojea watu wamwombee, wale wa kumwombea nao wanataka waombewe. Wanasema waombea rafiki yake Yesu, ndugu yake Yesu, wamwombea nini? Yeye ndiye anastahili kutuombea. Mwingine alisema niombe nini na Yesu alimaliza msalabani, mchungaji atatuombea? Haleluya. Wewe ni mmoja ambaye Yesu alimaliza yote msalabani, haustahili kuomba. Na kuambia unastahili kuomba. Haleluya. Viongozi wanaowaongoza kiroho wanahitaji maombi. Mchungaji wako anahitaji maombi kuliko mtu yeyote yule. Haleluya. Askofu wako anahitaji maombi kuliko mtu yeyote yule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huduma zimekwama, huduma hazikui kwa sababu zimekosa ombezi. Na wale ambao wanastahili kuombea kazi ya Mungu ndio wale wanaosema kanisa yetu haikui. Sijui kanisa yetu kwa nini haikui. Haleluya. Ni wewe unastahili kukuza. Kanisa hukua kwa magoti. Amen. Makanisa yote ambayo imepanuka na imekuwa, angalia siri, siri ni magoti. Hata watu wakitoka kwenda kufanya uinjilisti, kama hawajaombewa, hawajaomba, uinjilisti hautakuwa na impact. Haleluya. Mnaweza kuweka mkrusedi, mnaweza kwenda door to door, watu wakatae kuokoka kwa sababu hamjawafungua kwa magoti. Mnaweza kuweka crusade, watu wakatae kuokoka au waokoke na wasiende kanisani kwa sababu hawakufunguliwa kwa magoti. Siri ni magoti. Kanisa linahitaji kuombewa. Wachungaji wanahitaji kuombewa. Haleluya. Tunaposoma Esther chapter 4 verse 15 to 16, Esther anafaulu kwenda kuokoa watu wake Wayahudi kwa sababu alisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Amen.
Esther anamwambia yule ambaye Mordekai alikuwa amemtuma, akamwambia, rudi umwambie Mordekai hivi, akusanye watu wote Shushani ngomeni na waingie katika saumu ya siku 3, wasinye wasile, nami na wajakazi wangu tunaenda kufunga na kula kwa siku 3. Baada ya hapo nitaenda mbele za mfalme kinyume na taratibu, nikifa nife. Haleluya. Alifaulu kwa sababu alisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Watu walifunga, Wayahudi wote Shushani ngomeni. Nasema wote, si yetu hii. Tukisema tutaingia kwa maombi ya kufunga, watu watano, wawili au watatu peke yake ndio wanafunga, wengine wanakula wakifurahi. Wayahudi wote walifunga kwa sababu maisha yao yalikuwa hatarini. Maombi yalisindikiza Esther. Na Esther alipoenda, kwa sababu amesindikizwa na maombi, akapata kibali mbele za mfalme. Na mfalme akanyosha fimbo yake na akamwambia Malkia, ombi lako ni nini na matakwa yako ni nini? Hata kama nusu ya nchi nitakupa. Nini kinafanya kazi? Maombi inafanya kazi. Haleluya. Mfalme anasema hata kama ni nusu ya nchi nitakupa. Wakati mtu anaombewa, kibali anachokipata ni kikuu. Anaposimama mbele za watu, kila mtu anataka msikize. Anapoenda mbele za wakuu, wakuu wananyamaza wamsikize. Kinachofanyika ni maombi. Haleluya. Paulo akasema, strive with me in prayer. Haleluya. Haleluya. Unapotaka mchungaji wako afe mapema, unapotaka mchungaji wako aishi kwa umaskini, unapotaka mchungaji wako aishi na magonjwa, unapomtaka mtumishi wa Mungu asiwe effective in ministry, haleluya, unapotaka aishi katika dhambi, yani mchungaji lakini anaishi katika dhambi, acha kumwombea. Haleluya. Unapoacha kumwombea mchungaji, ataishi kwa dhambi, ataishi kwa maskini, ataishi kwa magonjwa. Haleluya. Ataishi kwa mateso, kwa sababu maombi inamcontrol mbele za Mungu kukaa katika nafasi yake. Hata kama kuna jaribu litakuja la dhambi na kanisa linaombea mchungaji wao, atashinda ile dhambi. Haleluya. Hata kama kuna laana za maskini kule alikozaliwa mchungaji, lakini kanisa kama litasimama kumwinua mchungaji wao mbele za Mungu, Bwana ataenda kuvunja kile kifungo na maisha yake yainuliwe. Lakini unfortunately, watu wengine wakibarikiwa hakuna shida. Mainjinia wakibarikiwa ni haki, madaktari wakibarikiwa ni haki, mfanyabiashara akibarikiwa ni haki, lakini mchungaji akibarikiwa ni shida. Haleluya. Mnamuona siku hizi ni sadaka anazokula. Yaani mchungaji hastahili kubarikiwa. Watu wengine watabarikiwa, lakini mchungaji hapana. Haleluya. Lakini sisi tunaweza kubadilisha hayo mambo. Amen. Naye anastahili kufanya nini? Kubarikiwa. Ni maombi yako itakayofungua milango. Inaweza kufungua milango hata mchungaji akawa na biashara zake. Inaweza kufungua mlango watu kutoka mbali wakaja kumbariki. Kama mamajusi walitoka mashariki kuja kumbariki Yesu, watu wanaweza kutoka mbali kuja kumbariki mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Walileta mamajusi, walileta dhahabu, manemane, fedha. Ilikuwa fedha zilikuwapo? Fedha hapana. Ilikuwa dhahabu, manemane na uvumba. Haleluya. Na inaaminika hiyo mali ambayo mamajusi walileta, Waarabu walileta kutoka mashariki, ndio ilimsaidia Yesu maisha yake yote. Haleluya. Akaishi maisha comfortable. Amen. Kwa hivyo kama ilitendeka kwa mtu wa Mungu, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini mtu wa Mungu anapokosa maombi, anapokosa kuombewa, anaweza kufa katika umaskini. Na mseme hata maandiko inasema, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Haleluya. Huyo ni maskini wa roho, si maskini wa mwili. Mimi nazungumzia umaskini wa mwili. Yaani amekosa chakula, hata rendi pia anafungiwa nyumba, watoto wake hawezi kusoma, hata kwao kwenyewe kwenda fea hawezi kusaidia watu wake. Yaani maskini tu. Yaani wanasema maskini ya Mungu. Hakuna maskini ya Mungu. Mungu hana maskini. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka mtu wa Mungu akae katika shida, akae katika dhambi, asiwe effective in ministry, acha kumwombea. Lakini ukimwombea hata wewe utapendezwa naye. Jamani, mwaonaje? Waonaje mchungaji wako amedunga, amepiga pamba, yani suti nzuri au tu shati lake tu la kupendeza kama hili langu. Simpigie tu makofi jamani, mnipigie tu. Haleluya. Waonaje? Jamani, vyapendeza. Naonaje naye akivaa ni shati moja kuanzia Januari mpaka Disemba, mpaka anajulikana akitoka kule, yani ni rangi moja kama kuku, anajulikana akiwa mbali. Hata we mwenyewe hutafurahia kuintroduce mchungaji wako kwa marafiki zako, uambie hey, friends, huyu ndio mchungaji wako. Utaibika vile anavyokaa. Lakini vile mchungaji wako anavyokaa, unafurahia kumintroduce kwa marafiki zako kwamba huyu ndio mchungaji wangu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ombea watumishi wa Mungu. Yohana Mbatizaji kafundisha wanafunzi wake maombi kwa sababu alijua siku moja atahitaji maombi. Luka 11 mstari wa kwanza. Wanafunzi wa Yesu wanaambia Yesu, tufundishe kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Amen. Kumbe Yohana alifundisha wanafunzi wake kuomba. Na kwa nini aliwafundisha kuomba? Ili wasimame na kazi ya Mungu, ili naye siku moja wamuombee. Alijua kuna siku atahitaji maombi ya watu wake, atahitaji maombi ya wanafunzi wake. Wakati alihitaji maombi ni wakati alipowekwa gerezani. Haleluya. Lakini unfortunately wale wanafunzi waliostahili kumwombea walimtoroka. Walimtoroka wakaja kwa Yesu na wakamuacha gerezani mpaka akauliwa. Najua kwamba kama angekuwa na watu wa kumwombea, hicho kifo Mungu angekiondoa. Huenda Mungu angekiondoa. Lakini kwa sababu alikosa watu wa kumwombea, alifundisha watu kuomba. Badala ya kumwombea akiwa kwa shida, wanamtoroka. Akamalizika ameuliwa. Na hiyo ndio shida ambayo watumishi wa Mungu wanaoongoza kiroho wako nayo. Wakati ambako mchungaji anaingia kwa shida, sana sana washirika huwa wanamkimbia. Haleluya. Huenda hapo ukubaliana nami. Wacha niingie kwa shida leo, nyote mtanikimbia. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaambia leo, usiku wa leo, nyote mtanikimbia. Petro akasema hapana, hata wakikimbia mimi niko na wewe, hata kama nikufa nitakufa na wewe. Akamwambia Petro, yani kabla jogoo haijawika utakuwa umenikana mara ngapi? 3. Lakini Petro alijikaza.
Hata nikienda mbinguni nitamsalimia kwambia wewe mwanaume bwana. Alifuatana naye, wengine wametimua, lakini Petero nyuma nyuma, unyo kwa unyo, ingawa hataki ajulikane, lakini yumo yumo tu. Haleluya! Anaingia kwa Kayafa, yeye huko huko nyuma anaota moto, lakini macho anaangalia wapi? Kule. Mkubwa wake anaendeleaje? Yuko. Wengine wametoroka, lakini yuko. Petero alisema ukweli. Bwana asifiwe sana. Lakini yule msichana alifanya vibaya. Haleluya. Yule maid, jamani, nikimpata nitamchapa viboko. Akasema hata wewe unaonekana ni mmoja wao. Akafanya mtumishi wa Mungu akaingia kwa dhambi za kumkana Yesu. Haleluya. Lakini kama msichana huyo hangemuuliza, na yule jamaa mwingine akauliza, na huyo mwingine akauliza, Petero alikuwa amefanya vile alivyoahidi Yesu, sitakuacha. Amen. Na nawaambia shida nikiingia kwa skando leo, ni wachache mtabaki na mimi, lakini wengi mtanitoroka. Amen. Twafundisha watoto wajue kuomba, watuombee, lakini tukiingia kwa shida wanatoroka. Amen. Nakumbuka nilikuwa na kanisa lililojua. Kanisa liliisha kwa siku moja. Amen. Mchungaji wa, yani mtu na mkewe, wachungaji wa mahali pale walikosana, mume akaamua kumdunga mke kisu. Haleluya. Madhabahuni kanisani kwa ibada, kisu. Na alipomaliza kudunga mkewe, naye akajidunga. Wajua kanisa liliisha siku hiyo. Siku hiyo kanisa liliisha na halikuwahi kuweko tena. Amen. Jamani, tuamue kwamba tutasimama na wachungaji wetu, tutasimama nao, askofu zetu tutasimama nao. Wanahitaji maombi yetu. Haleluya. Hata nini itendeke, wana wanaompenda baba yao husimama na baba yao, hutetea baba yao, huombea baba yao, hufunika uchi wa baba yao, hawamtoroki baba yao. Haleluya. Haleluya. Je, unajua kwamba ilifika wakati hata Yesu akahitaji maombi ya wanafunzi wake? Mathayo 26 mstari wa 38 na mstari wa 40. Hiyo wacha tuisome. Mathayo 26 mstari wa 38 na 40. 38 inasema hivi: Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Haleluya. Yaani aliyekuwa naomba na mambo yanatendeka. Hakuna kitu ambacho Yesu aliomba kikakosa kutendeka. Lakini hapa anahitaji maombi ya wanafunzi wake. Anahitaji maombi ya Petero, anahitaji maombi ya Yakobo na Yohana. Anasema roho yangu ina huzuni kiwango cha kufa. Yaani akiangalia yaliyo mbele yake anaona kifo, na hakuna mwanadamu ambaye anafurahia kufa. Yaani roho imehuzunika, anahitaji mtu kumshika mkono. Inafika mahali huwezi kuomba mwenyewe. Inafika mahali moyo wako una huzuni kiwango cha kufa, unahitaji mtu akushike mkono aombe pamoja nao. Akawaambia kesheni pamoja nami. Haleluya. Tukikesha twaomba. Lakini akarudi akapatwa amelala. Akamwambia, jamani Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Yaani hamkuweza kuniombea hata saa moja? Haleluya.
Hata Yesu alihitaji watu wamwombee, ndio maana aliwafundisha kuomba. Mtu wa Mungu inafika mahali anahitaji watu wa kumshika mkono. Amen. Na watu hao ni wewe. Nyumba za wachungaji ziko chini ya vita vikali. Wakati mwingine adui shetani akijua mchungaji mwenyewe hawezi, kwa sababu yuko moto sana, huwa anapiga mkeo mchungaji. Unaona mka mchungaji ni magonjwa, maradhi hapa na pale, mateso. Ni kwa sababu ameona huyu simuwezi, wacha nitandike huyu, na nikipiga huyu nimepiga huyu. Haleluya. Osama bin Laden aliona Amerika kwenye hakuwezi, akapiga embassy ya Amerika Kenya. Amen. Akajua tu nikitandika embassy yao hapa nimepiga wenyewe. Na hata ndivyo huwa inatendeka. Shetani wakati mwingine mchungaji mwenyewe anamwachia nafasi kidogo. Haleluya. Kwa sababu huenda ni moto sana, lakini mka mchungaji na watoto wanatandikwa wewe. Haleluya. Ndiposa unapata mtoto mchungaji anavuta bangi, mtoto mwingine kunywa pombe, mwingine msherati, na baba naye kwa madhabahu mapepo hayasimami. Kumbe mapepo anayekemea hapa huwa inakimbia inaenda kule. Na watu ambao anatarajia kwamba angeombea familia yake ndio hao nao wanataka kuombewa. Haleluya. Watoto wachungaji wanateseka na wanateswa na nini? Na huduma. Mke wake wachungaji wanateseka na wanateswa na huduma. Pepo ambaye nimemkemea, nikamng'oa, nikamkemea katika mtu, huwa anatoka na hasira. Pengine anakaa hapo kwa maagano, na hata alitolewa sadaka kuja kukaa hapo. Sasa mchungaji huyo ndiye anajifanya kimbelembele, amemtoa. Haendi kwa kwingine, utampata amefika kwako. Na utajua amefika, ataingia kwa mtoto wako. Mtoto anataka kukutesa mpaka uangalie mbingu huoni chochote. Amen. Kuna mwingine alikuwa nasikia akitoa ushuhuda, alifanyia ukombozi mtu ambaye alikuwa anataka kujinyonga. Roho ile ikamtoka yule mtu ikamuingia mchungaji pasipo kujua. Mchungaji akawa anasikia kujinyonga. Haleluya. Nasema mchungaji anajisikia nini? Kujinyonga. Alisaidiwa na mchungaji mwingine. Mchungaji mwingine pia akamfanyia nini? Ukombozi. Wapendo wachungaji wanahitaji maombi yenu. Kama kuna zawadi unaweza kumpatia mchungaji wako, wacha mambo ya chakula, wacha mambo ya nini ya pesa, muombee mchungaji wako. Na nikisema kumwombea, najua nyote huwa mnaomba, lakini maombi yenyewe jamani, hey. Nani hapa ameshawahi kufunga siku 3? Hafungii kitu kingine, anafunga kiombea mchungaji wake. Hayo ndio maombi nasema, sio hii baba mkumbuke mchungaji, mwangalie ni mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Na unasema umeomba, unaombea mchungaji wako. Haleluya. Amesema strive, jitahidi, ng'ang'ana. Mchungaji sio kuombea maombi hayo. Mchungaji anataka ukianza kuomba angaa dakika 30, 20, 30, yeye peke yake na nyumba yake. Amen. Zuia magonjwa yote ndani yake. Ng'oa chochote kile ambacho kimepandwa ndani ya mwili wake, kile ambacho hawaambii na kiko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata nikiwa mgonjwa siwezi kuambia mimi ni mgonjwa. Kuna wale ambao mnaweza kuanza kuangalia, mchungaji ni huyu mgonjwa atatuombea nini? Amen. Unaona vile huwa mnafanya madharau.
Mgonjwa pia atatuombea sisi. Si kwamba jiombea apone. Kwa hivyo nitakufa na magonjwa yangu na muko. Haleluya. Kwa hivyo anza kuyaombea hata kama siwaambii. Yang'oe sawa sawa. Sambaratisha njama zote za shetani juu ya mchungaji wako. Ng'oa roho ya umaskini, vunja laana zote za kutoka kwao. Yote wanadamu walinena na kufanya, vunja. Yaani ukizama kuomba, unaomba, unamzingira kwa ukuta wa moto. Haleluya. Funga ukiomba, ukiombea mchungaji wako, ukiombea askofu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Herode alipomuua Yakobo, ikapendeza Wayahudi, akamchukua pia Petero akamweka gerezani ili amuue baada ya sherehe. Haleluya. Hiyo nazungumzia Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka 11. Herode akamshika Yakobo akaua. Wayahudi wakapendezwa sana. Alipoona wamependezwa, akamshika nani? Petero. Pia akamweka ndani na ulinzi mkali. Yeye mwenyewe alikuwa amewekwa na askari wanne. Alafu nje ya mlango askari wawili, mlango mwingine askari wawili. Yaani kuhakikisha kwamba hawezi kutoka, ili baada ya sherehe auliwe. Yaani Wayahudi wazidi kupendezwa. Haleluya. Yakobo alipouliwa au aliposhikwa, kanisa halikuomba. Amen. Na kwa sababu kanisa halikuomba, Herode akafaulu akamuua. Nafikiria sasa unajua hatari ya kanisa kutomba. Yule mtumishi Yakobo ambao alisema ni mtumishi wa Mungu, kweli ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Aliuliwa watu wakiona hivi, na upako wote na roho huyo yote, watu wakamuua. Na kwa nini anakufa? Kanisa lilisema huyo ni mtumishi wa Mungu, Mungu atamuokoa. Akauliwa. Akasema Yakobo amekufa. Haya, Petero akachukuliwa pia arudie kuuliwa pia. Mstari wa 5 wa hiyo Matendo ya Mitume 12 inasema, na kanisa likaomba kwa juhudi. Amen. Wakasema makosa tuliyofanya kwanza hatutafanya tena. Kanisa likaomba kwa juhudi. Na lipoomba kwa juhudi, Bwana akatuma malaika kule gerezani, na malaika akamtoa Petero. Haleluya. Na ulinzi huo wote Petero akaondoka. Minyororo inaanguka yenyewe, milango inafunguka yenyewe, lango kuu linafunguka lenyewe. Kwa nini linafunguka lenyewe? Watu wanaomba. Amen. Maombi hufungua kila minyororo, maombi hukata kila vifungo. Minyororo yenyewe ilikuwa inakatika, milango yenyewe ilikuwa inafunguka. Kanisa linaomba kwa juhudi. Na Petero hakuuliwa kwa sababu kanisa lilikuwa linaomba. Tafadhali ombea mtumishi wa Mungu. Amen. Ombea askofu wako. Mchungaji anahitaji maombi yako kuliko vile unavyofikiria. Na ndiyo zawadi kuu sana unaweza kumpatia na nyumba yake. Usingojee mpaka mchungaji aingie kwa shida ndiposa uanze kumwombea. Haleluya. Omba mapema uzuie kile kinachopangwa, kwa sababu vinavyopangwa ni vingi na vinapangwa kila siku. Na sote tuseme amen. Bwana wabariki sana.